Duniani hakuna cha bure. Yawezekana ukaviona vikielea na kusahau ya kuwa vimeundwa. Karibu tena kwenye darasa la Maalim Shafii the Don, ambapo leo tunafungua kitabu kusoma kuhusu pesa bila ya jasho, kwa maana ya pesa za kuokota. Awali ya yote tuainishe maana halisi ya pesa. Ilikuwa watu wanafanya biashara kwa kubadilishana mali kwa mali zenye thamani sawa. Mfano, mwenye mahindi mengi alibadilishana na mwenye mchele ili kuweza kupata chakula na kitoweo. Watu walibadilishana vitu, kwa mfano ng'ombe mmoja kwa mbuzi kadhaa au mazao kwa samaki na kadhalika. Asili ya neno pesa katika lugha ya Kiswahili ni sarufi ndogo ya Kihindi iliyofahamika kama rupia. Rupia moja ilikuwa na paisa 64, ikawa sarufi ya kawaida katika Afrika Mashariki kabla ya kipindi cha ukoloni. Neno la asili paisa likanyooshwa katika matamshi ya Kiswahili cha upo wa pwani ya Afrika Mashariki na kuwa pesa. Baadaye miongo kadhaa kupita, katika karne ya 15 ilionekana ya kwamba itasaidia zaidi kama kitapatikana kitu cha thamani sawa na mali, ili iwe nyenzo ya kubadilishana na sio kupeana mali kwa mali kama ilivyokuwa hapo awali. Hatua iliyofuata ilikuwa kutumia vipande vya sarafu vilivyogongwa mihuri, halafu hapakuwa na ulazima wa kuvipima kimoja kimoja. Inavyojulikana, Wachina walikuwa watu wa kwanza walichukua hatua hii katika milenia ya pili kabla ya uzao wa Kristo, na huo ndio ulikuwa mwanzo wa kutumia sarafu. Wazee walipendekeza vitu vya thamani kama vile dhahabu, fedha au shaba vitumike kwa kubadilishana mali. Mfano, mtu anachukua dhahabu na anakupa ng'ombe au mali nyingine. Dunia ipo kasi sana. Ziligunduliwa sarafu zenye madini, yani shaba, almasi na dhahabu. Hapo ndipo taratibu tulipata sura ya pesa. Hadi leo hii tunatumia noti za makaratasi. Kuna tofauti kubwa kati ya riziki na pesa. Pesa hutolewa na serikali ya nchi au na taasisi kama benki kuu inayofanya kazi hii kwa niaba ya serikali, na riziki hutolewa na Mungu pekee. Mwanzoni sarafu ilikuwa sawa na kiasi fulani cha dhahabu au fedha. Pesa ndiyo dunia, pesa ni kila kitu, mwenye pesa ni mmiliki. Mbali na kauli hizo, pia pesa ni sawa na madini, vitu vya thamani, majini, mashetani, sadaka, uchawi na kila kitu unachokijua basi kinawakilishwa na pesa, isipokuwa uhai wa viumbe hai pekee. Ukiokota pesa, yawezekana kabisa ukawa umeokota hayo yote, mfano uchawi, ushetani, uzinzi, au umebahatika umeokota sadaka na kadhalika. Ukiona pesa, hata wanawake watakufuata na utakuwa na wafuasi kila mahala. Katika historia ya dunia, japo haina uthibitisho kisayansi, tunaambiwa tajiri namba 1 ulimwenguni alikuwa Mfalme Suleiman. Mfalme Suleiman alipata tani zaidi ya 25 za dhahabu katika mwaka mmoja. Hii leo ingekuwa yenye thamani dola za Kimarekani milioni 240. Hiyo ni karibu mara mbili ya kiasi cha dhahabu kilichoumbiwa ulimwenguni kote katika karne ya 18. Uthibitisho wa kiakolojia unadokeza kwamba rekodi ya Biblia juu ya utajiri wa Suleiman kwa hakika ni jambo liwezalo kuaminika. Bila shaka umejifunza kitu kuhusu pesa. Pesa si jambo la mchezo, pesa ni zaidi ya unavyofahamu. Ndio maana kuna watu wakipata pesa wasizotarajia, akili zao huweuka kabisa. Zipo njia za kupata pesa bila ya jasho. Pesa za urithi, pesa za dhuluma, pesa za kuokota na pesa za ndagu. Leo darasani nazidadavua pesa za kuokota pekee. Hivi kwa nini pesa zitupwe? Kwa nini upate pesa kwa njia ya kuokota ilhali wengine wanahenyeka juani na bado hawazipati? Wewe umetembea hatua mbili tatu kisha ukaokota pesa na bila woga unazitumia. Rafiki, amka, dunia si rahisi kwa kiasi hicho. Je, wajua pesa ya kuokota inaweza kukutia nuksi za kudumu za kiuchumi, kitaaluma, kiafya na kimaisha kiujumla? Sio wote waliopata uchizi na leo hii wanalala mitaloni ni kwamba walilogwa kwa kurushiwa majini. Hapana, wengine waliokota majini wakijua ni pesa. Mwaka mmoja nikiwa njiani kuelekea Dar es Salaam, kuna bwana mmoja alikuwa amefungwa kamba na nduguze. Nilijaribu kukaa kimya nikashindwa, nikaona ni vyema nihoji. Walisema ya kuwa ndugu yao aliokota pesa, kumbe hazikuwa pesa, maana alipoziweka mfukoni ziligeuka nyoka. Kutokea siku hiyo jamaa huyo alirukwa na akili hadi pale nilipomsaidia kuzingua zongo kwa utaalamu wangu wa tiba asili. Wao walikuwa wakimuona ni kichaa, ila mimi Maalim Shafii the Don nilikuwa nikimuona ni kijana aliyekuwa akilia kuomba msaada.
PesaZaKuokota mara nyingi huwa zinatumiwa na wataalamu wasio waaminifu ambao hutoa matatizo kwa mtu mmoja na kumhamishia mwingine ambaye atakayeokota hizo pesa. Huwa inanuia rasmi kwa mtu mwenye tamaa na pesa. Ndio maana mara zote tunashauriwa ya kuwa tamaa ya pesa ni mbaya. Pesa hizi zinahifadhiwa mahala pachafu sana, zinaoshewa wafu na kisha kutupwa mahala ambapo watu wanaweza kuziokota kwa urahisi. Sasa nikuibie siri, nianze kwa angalizo ama katazo. Ukikuta pesa njia panda, achana nayo, na ikibidi ukimbie huku ukimlaani shetani. Njia panda inaweza kutupwa pesa zilizokudiwa maradhi na maagano fulani. Watu hufanya maagano na matambiko njia panda. Njia panda ni mahala ambapo yanafanyika maagano ya kichawi na kishetani. Pesa ya njia panda inachukuliwa na kuwekwa juu ya majani 7 ya mbuyu mnene, kisha hufukiwa katika kaburi la mtoto mchanga siku 14, kisha hutupwa njia panda. Ukiokota pesa hiyo, basi ujue umezoa mabalaa ya mtu na umeshajinasibisha na ukoo wa mtu mwenye mabalaa. Huu ni uchawi. Ukifanya hivi, atakayekuja kuokota hiyo pesa ndiyo anabeba nuksi na matatizo yako yote. Ni kweli nuksi inaathiri kipato au maisha ya mtu. Pengine hujui maana halisi ya neno nuksi. Nuksi ni hali ya upepo mbaya inayomkumba au humwandama mtu. Mtu mwenye nuksi huwa na damu ya kunguni, kwa maana huchukiwa na watu bila sababu. Nyota yake huwa ni chafu au huwa ni mtu wa mabalaa, kutwa vituo vya polisi, ajali, magonjwa, kuibiwa, kupozwa na hata upweke, kwa maana ni lazima mtu mwenye nuksi jamii mtenge. Mtu akishakumbwa na nuksi, hata kama alikuwa na biashara kubwa, inaporomoka yote na kuwa fukara. Ukiokota pesa njia panda, jua kabisa ni umezoa matatizo kama vile kuokota kijicho. Watu wengi hudhania kuwa wameokota pesa, kumbe ni kijicho. Kijicho ni hali ya mtu akikutazama tu kwa mshangao, japo kwa nia njema au kukusifu, lakini utakuta baada ya hapo jambo alilokusifu linaharibika. Wengi wameokota vijicho njia panda. Pesa za tego la kijicho, mara tu baada ya kuziokota, kuna mtu mmoja anakutazama jicho hadi unajihisi vibaya. Hapo ndipo huwa unakuwa tayari unamiliki kijicho cha matatizo ambacho umekiokota mwenyewe njia panda. Mfano, umefaulu masomo yako kisha ukakota pesa njia panda. Kuna mtu akikuona akisema, jamani, una bahati, yani umefaulu, kisha leo umeokota pesa. Maneno hayo ndiyo kijicho cha pesa ulizoziokota njia panda, ambapo ilikuwa inasubiri kauli tu ili kijicho kianze kazi. Basi mabalaa yataanzia hapo. Shule utashindwa, utakuwa mtu wa kuumwaumwa, utajitenga na watu na baadaye utakuwa mwehu na pengine utakufa usipotibiwa. Maalim Shafii the Don anasema ukikuta pesa njia panda unaweza kuokota uchawi. Mtu anaweza kuona ni pesa zimetupwa njia panda, kumbe kuna mtu amenyolewa uchawi na kisha amepewa maelezo akautupe njia panda. Unaweza kuwa ni uchawi wa namna mbili. Moja ni uchawi wa kunyolewa mtu, pili ni uchawi wa tego. Ukifanyiwa uchawi ambao kanyolewa mtu, ina maana hapo ukiokota unakuwa umeokota uchawi, yani wewe unakuwa ndiye mchawi. Uchawi wa tego unaweza kuwa uchawi wa kuchafuliwa nyota, ndio tunauita nuksi. Uchawi huu hufanywa kwa kumtilia nia mtu fulani na kweli inakuwa kama ilivyokusudiwa. Uchawi huu waweza fanywa kwa kutegewa pesa njia panda, kaburini, vyumba vya kuhifadhia maiti, na uchawi huu mara nyingi huwekewa pesa na vitu kama vile mayai visa, kamba, kitambaa, msumari, kufuri ama njia nyinginezo ambazo ziko nyingi sana, anasema Maalim Shafii the Don. Pia ukiokota pesa njia panda unaweza kuokota jini. Kuna majini wakiwaingia binadamu huwafunga mambo yao yote kwa njia hii ya kuokota pesa njia panda. Majini hao hupatikana kwa kuokota pesa njia panda na husababisha madhara sawa na jini anayemwingia mtu kwa kufanya mapenzi na kutembea bila kuoga, ama kufanya mapenzi na wanaume au wanawake wengi. Wengine huwa na nuksi, hivyo wanakupatia. Na sababu zingine ni kama kuingiwa na jini subiani, jini maiti, mizimu mibaya na kadhalika. Maalim Shafii the Don anasema tiba pekee ya matatizo yote yatokanayo na pesa za kuokota njia panda si jambo rahisi. Mtu hawezi kujitibu uchawi unaotokana na pesa za kuokota.
Badala yake natoa namba za kupiga ili kuweza kufika kwa Maalim Shafii the Don ambazo ni 0692 007575 na kujiongezea maarifa zaidi kwa kusoma kitabu cha tiba asili kilichoandikwa na Maalim Shafii the Don. Asante kwa kufika tamati ya darasa la leo. Wakati wote ulikuwa na mimi Radi Ibrahim No.